Na kutoka Mwanza tuelekee mkoani Katavi sasa, ambapo baadhi ya wazee wa kata ya Shanwe manispaa ya Mpanda mkoani Katavi waliozungumza na mwandishi wetu wamesema kuwa mfumo wa ugawaji fedha kwa kaya maskini unaoratibiwa na mfuko wa maendeleo ya jamii nchini TASAF unakabiliwa na changamoto kadhaa, ikiwa ni pamoja na kuto kuwafikia walengwa. Hii hapa ni taarifa ya mwandishi wetu Adolf Mbata kutoka Katavi.
Mkutano wa hadhara uliofanyika kata ya Shanwe, wazee hao wamesema tangu mwezi wa saba wamekuwa wakiorodheshwa, lakini hawajanufaika na malipo walioahidiwa, huku wengine wakidai kupatiwa kidogo na matarajio.
TASAF upande wa Makiti mwetu toka mwezi wa saba wamechakachua, sitapata hata shilingi 5. Nikisema wananipeleka chemba kule uhonititi na chumba kule, ndio wanakwenda kunihoji fomu yako mpaka ujaze. Sasa hiyo fomu nitaipewa na nani?
Hapa pana TASAF namba 3 ambapo huwa kila mwezi miezi miwili wanakulipa pengine shilingi 20,000, alafu wanakwambia eti ukanunue na kuku sijui ufuge. Hiyo shilingi 2,000 kweli utazila kwa muda miezi miwili kweli?
Ya sakafuni. Sasa wale wahusika walipita kila kaya wakaandika majina. Sasa hapa tulipofika hapa kuna mashabiki wanao wasema fulani ana uwezo, fulani ni mianza na beba, fulani ana zizi la nguruwe. Hawakuuliza kweli hayo ametajwa, hayo yapo. Sasa hawa waliosauliwa wakafutwa majina kuna utaratibu gani?
Akimwakilisha mkurugenzi wa manispaa katika mkutano huo uliojadili changamoto mbalimbali, kaimu mkurugenzi wa manispaa ya Mpanda Victor Rutajamrwa amesema uhakiki wa awali ulilenga kaya chache na sasa watapitia tena kwa walengwa walioacha.
Nasubiri hayo malipo yatakapoingia, waheshimiwa wananchi, hayo malipo yatatolewa bila wasiwasi. Swala lingine kwa huyu mzee ambaye hakulipwa, mheshimiwa, sasa wamebadili utaratibu wao sasa. Zamani tulikuwa tunalipa kwa siku mbili, lakini sasa utaratibu umebadilika kwamba fedha zikiingia leo zinalipwa kwa siku moja. Yule mwananchi ambaye anakuwa kuhudhuria siku hiyo, tumeamriwa kwamba zile fedha zirudi na zirudi makao makuu, na zinaporudi makao makuu tunajaza fomu. Kwa hiyo yule mtu kama atakuwa amejaza fomu, huyu mzee kama atakuwa amejaza fomu, zile fedha za mwezi uliopita na za mwezi ujao atapokea kwa pamoja. Kwa hiyo mzee wangu Baligiza utapata malipo yako mara mbili.
Adolf Mbata, TBC, Katavi.